Vya pekee. Swali la kwanza, eleza maana ya methali hizi ambazo zina kivumishi enye. Mwenye kelele hana neno. Yaani ina maana kuwa mwenye kelele asiogopwe, ama mtu aliye na kelele hawezi kukudhuru. Mwenye kovu usidhani kapoa. Yaani mtu hawezi kusahau shida iliyomkumbwa maishani, hata kama tatizo hilo limekwisha, mtu hawezi akasahau. Mtu hawezi akasahau shida iliyomkumba maishani hata kama shida hiyo imemkwisha. Yaani methali hii kumbuka, inamtahadharisha mtu asimkumbushe mwenzake zile shida zilizomkabili awali, huenda akamuudhi. Cha mwenye kuumwa na nyoka akiona ng'ong'o hushtuka. Yaani misiba iliyotusibu haifutiki katika fikra zetu. Tukiona ishara zinazokaribiana na matukio ya awali, woga hutuiva. Yaani ina maana kuwa tukiona ishara za masaibu yaliyotukumba awali, woga hufanya nini? Hutokea tu. Mwenye macho haambiwi tazama. Yaani mtu anayejua mambo na hali ilivyo, hapana haja ya kumweleza. Mtu anayejua mambo na hali ilivyo, hapana haja ya kumweleza. Mwenye dada hakosi shemeji. Yaani ukiwa na kitu kinachohitajika na wengine, basi hutakosa wakuja kukiomba au hata kukinunua, si ndio? Kwa sababu dadako atahitajika na wengine. Ukiwa na kitu kinachohitajika na wengine, basi hutakosa wakuja kukiomba hata kukinunua. Kuna methali zaidi, labda nikutajie. Kuna mwenye kubebwa hujikaza. Sikiliza, mwenye kubebwa hujikaza. Ukisaidiwa nawe tia nini? Bidii. Mwenye hapa kwa mfano ni ukipewa mkate na mtu, hata wewe jikazana kutafuta pesa ununue nini? Mkate. Mwenye busara mara unasihika. Mtu mwenye hekima akionya au akipewa mawaidha huwa mwepesi wa kusikia. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Yaani mtu ambaye hufanikiwa katika kutekeleza jambo mara nyingi huwa ni yule ambaye amejiandaa vilivyo. Mwenye kufanya mchuzi kiungo ni malimau. Yaani mwenye haja ana hiari, mradi tu afanikiwe, atatumia njia yoyote. Yaani mtu azingatiaye mambo madogo madogo katika kutenda makubwa. Nancy Mwikali. Mwenye chungu mekoni aachi kuriaria. Mwenye haja hawezi kutulia hadi afanikiwe. Mwenye haja ndiye aendaye wapi? Chooni. Mwenye haja ndiye aendaye chooni. Anayetaka kitu lazima afanye bidii badala ya kukaa na kutarajia kuletewa kitu hicho. Mwenye njaa hana miiko, mhitaji achague usaidizi atakaopewa. Mwenye kutenda jamala hulipwa jamala. Mtu anayefanya mema hutunzwa. Mwenye tumbo ni tumbole, angafunga mkaja. Hata mtu awe tajiri namna gani au na uwezo wa namna gani, huo ni ufanisi wake, asikutie kibuhuti. Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Yaani yeyote ambaye hana makini katika kufanya jambo, mara nyingi hafanikiwi. Mwenye kushiriki moyo aso urudi mtima, ufa maji pondaima na kuondoka na kilema. Yaani anayefuata moyo wake bila kukatalia jambo huathirika kwa mambo ambayo kwa kawaida angeepukana nayo. Swali la pili, kwa kutumia enye andika sentensi tatu zenye maana hizi. Kwanza, umilikaji, kumiliki.
Mfano wa sentensi moja ni Buda mfanyibiashara mwenye magari mengi ya abiria, si ndio? Anamiliki, si amemiliki? Umetumia umilikisho hapo, Buda mfanyibiashara mwenye magari mengi ya abiria. Nitasahisha zile sentensi ziwache, sikiliza. Pili ni kuwa na hali. Chumba chenye giza hakikaliki. Unaona kina hali ile ya giza. Kiongozi mwenye hekima daima hurudishwa bungeni. Mwenye hekima ina maana ana tabia, si ni sawa? Kisha mtu mwenye mamlaka huamrisha. Yaani mwenye mamlaka hapa ana nini? Ana cheo. Nitasahisha zile sentensi. Kutoka pale tuko o rejeshi enyewe, uko pale? Jaza viambishi vya ngeli vinavyochukuliwa na kivumishi ote. Tuko pale au tumevuka? Tumevuka. Tunga sentensi. Haya,